Qof dembi lahayn lama dilaya, lama dilaya. Dembiga uu Nabi Ciise galay oo iniga gaalada aa leedahay waan ku dilnay, sheega. Ndo swali hiyo na watafsiria wale wasiojua Kiswahili. Narudi kwa Kiswahili. Taurati nasema kila mtu auawe kwa dhambi yake mwenyewe. Yesu ametenda dhambi gani ndiposa mkamuua? Kama hana dhambi hakuuawa, kama anayotaja. Sawa sio sawa? Mpe ataje hiyo dhambi ya Yesu.
Umenijibu kwa aya, wacha mi pia nikujibu kwa aya, aya kwa aya.
Aya, toa,
Mathayo 20:28.
mpe asome. Jibu swali.
Mathayo 20:28 ambayo inasema hivi:
Mimi nasubiri tu Yesu, subiri, mimi nasubiri. Yesu aliiba punda, kwa dhambi hiyo ya kuiba akauawa. Hiyo ndo nasubiri mimi, basi sitaki mambo mengine. Yesu alizini, kwa hiyo zina akauawa, ndo nasubiri. Yesu alifanya hivi, kwa hiyo ndo akauawa, ndo nasubiri. Kwa sababu katika Uislamu mtu ambaye ana mke akizini anapigwa mpaka anauawa, si ni kweli? Mtu akiiba anakatwa mkono, si ni kweli eh? Ni dhambi gani alifanya Yesu ya nyinyi kumuua? Leta hiyo dhambi. Na manabii wote ni maasum, hawana dhambi. Kwa imani ya Waislamu hawana dhambi. Yesu aliuawa kwa dhambi gani?
Soma.
Msomee, itaje dhambi ya Yesu.
Kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, bali
Ehe,
kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi.
Yesu alitoa nafsi yake kwa ya
sijauliza alitoa nini. Sasa huyu mimi sijauliza alitoa nini, nasema hivi,
hiyo nafsi yake ndio uhai wake.
nasema hivi, sijauliza Yesu alitoa.
Ya.
Hebu Bwana Moses, sijauliza Yesu alitoa nini.
Ya.
Nimeuliza hivi, Yesu ametenda dhambi gani ndipo sa nyinyi mumuue huyo Yesu? Toa.
Hakuna dhambi Yesu alitenda. Hakuna dhambi Yesu alitenda.
Okay, mpe huyo Waislamu, takbir, takbir, takbir.
Ya. Ya. Ya.
Mpe msomaji, mpe msomaji. Amesema Yesu hakutenda nini? Dhambi.
Dhambi.
Kwa hivyo hakufanywa nini?
Hakufa.
Hakuuawa, kwa sababu hana dhambi. Sasa mimi najibu hiyo fidia, hiyo fidia. Umesema Yesu alitoa nafsi yake kuwa fidia. Maneno hayo ni ya reported speech. Yesu alitoa fidia. Hakuna aya Yesu anasema mimi ni fidia. Kama iko leta, mpe. Iko aya Yesu from his own mouth. Nisikize, nisikize Moses. From his own mouth anasema mimi ni fidia.
Ya. 16:21 Matthew.
Mpe asome. Asisemewe, aseme mwenyewe.
16:21 aya anakopeshwa kopeshwa tu,
Soma, mnamsomea somea, mnamsemea semea, msomee.
anakopeshwa kweli.
Mkopesheni tu. Yesu hana dhambi na hakuuawa, na mtu asiye na dhambi hauawi. Nyinyi mbona mnadai ameuawa? Soma hiyo.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
Ehe. Ehe. Endelea. Ehe. Tulia sasa. Mimi sijauliza, mimi nimeuliza hivi, wapi Yesu anasema mimi ni fidia? Neno kuuawa ina maana nyingi. Mimi sina shida nayo. Mimi na shida na kusulubiwa, kuuawa kwa kusulubiwa. Swali yangu nimeuliza, nyinyi mlisema Yesu ni fidia ya dhambi yetu. Swali, wapi Yesu anasema mimi ni fidia ya dhambi yenu? Mimi ni fidia. Andiko mpe, mpatie ajibu swali. Na usinijibu tomato, nimekuuliza viazi, jibu viazi.
Kwanza haujasikiza hii aya vile imesemwa.
Na haijajibu swali yangu.
Then la pili, hoja ilikuwa Yesu alikufa ama akufa.
Ngoja, haija Moses, nisikilize.
Nimekupatia proof hiyo kwanza.
Nasema hivi, nisikilize vizuri.
Kwa mujibu wa Biblia, Yesu alikufa.
Nisikilize Moses.
Hivyo ndio kwanza tukubaliane hapo kwanza, kisha twende hoja zingine.
Hebu ngoja. Subiri kidogo, subiri kidogo. Subiri kidogo, nisikilize kidogo.
Kulingana na Biblia, Yesu alikufa.
Hebu Moses, usiongee sana. Saa zingine unisikilize basi.
Hiyo ilikuwa hoja.
Au usiongee sana, chukua maiki. Chukua maiki.
Ya.
Na mzee wangu nafaa unisikilize, sawa?
Ya.
Mimi nakusikiza, nisikilize vizuri.
Wewe pia unisikize. Ya. Ya.
Nilisema hivi, Wayahudi walitaka Yesu asulubiwe au wawe msalabani.
Ya.
Nisikize vizuri eh?
Ndio.
Kesi ikapelekwa kwa Pilato ambaye wakati huo ndo alikuwa jaji mkuu, sawa eh?
Ya. Ya.
Ilipopelekwa kwa Pilato, Pilato alitoa maneno mawili. Neno ya kwanza akasema sina hatia ya damu ya mtu huyu mwenye haki.
Ya.
Maana yake akanawa mikono akajitoa kwa hiyo kesi.
Ya. Ya.
Kwake yeye sasa hiyo kesi ni null and void, sawa eh?
Wayahudi alipowaambia endeni mkamhukumu kwa Taurati, wakasema kwa Taurati sisi hatuna hatia ya kuua huyu mtu. Tukaziuliza Taurati, kwa nini hana hatia? Taurati ikasema mwenye kuuawa ni mwenye dhambi, sawa? Wewe nikakuuliza ni dhambi gani Yesu alifanya ndiposa auawe, ukasema hana dhambi. Maana yake kufikia hapo Yesu hawezi kuuawa, sawa eh?
Ya. Ya.
Sasa tukuja kwenye fidia, ukaniambia Yesu ni fidia ya dhambi yenu na ukatoa haya. Mimi sija kuuliza masala ya kuuana, nikauliza masala ya fidia, kwa sababu ya kuuana tushamaliza.
Ya.
Hii fidia nikakuuliza, hii maadamu ni reported speech, nataka from the horse's mouth.
Ah.
Wapi Yesu anasema mimi ni fidia ya dhambi yenu? Ukinipa hiyo story imeisha. Unayo ama huna, ndo nijibu mimi.
Unisikize wewe pia, nimekusikiza.
Nakusikiliza akitoa haya kwanza.
Hoja ya kwanza
Toa haya kwanza. Toa haya, Yesu anasema mimi ni fidia. Toa hiyo aya isomwe.
kwanza, usiruke huko, uache hoja zilikuwa.
Wala si toa aya Yesu ni fidia.
Ya.
Toa aya Yesu anasema mimi ni fidia.
Pia hoja, mimi ndio nilitoa haya.
Nasema msomaji, chukua mic. Chukua mic msomaji. Mimi nimeuliza hivi, wapi Yesu anasema mimi ni fidia? Ndio ukatoa Mathayo 16:21. Haisemi Yesu mimi ni fidia, ama Yesu asemi mimi ni fidia. Mimi nimeuliza swali, wapi Yesu anasema mimi ni fidia? Mpe, unayo huna?
Haya, nipe Mark 10:42.
Mpe asome, utabadilisha sana maandiko. Mpe asome. Msaidieni Wakristo wote, msaidieni huyu. Yuko kwenye maji anazama, msaidieni. Kuanzia Daudi, Abu Jahal na wengine wote, msaidieni huyo. Yesu aseme mimi ni fidia. Toa. Msomee.
Yesu akawaita akawaambia, mwajua ya kuwa wale wanaohesabiwa kuwa wakuu wa mataifa huwatawala kwa nguvu, na wakubwa wao huwatumikisha.
Ehe. Endelea. Endelea.
Lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu anayetaka kuwa mkubwa kwenu atakuwa mtumishi wenu, na mtu anayetaka kuwa wa kwanza wenu atakuwa mtumwa wa wote.
Naam. Ehe. Endelea. Ehe. Endelea.
Kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika
Endelea. Haya maneno ni reported speech ya Marko. Endelea.
na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi.
Haya, soma Zaburi 49:7. Soma Zaburi 49:7. Soma Zaburi 49:7. Hayo maneno ni reported speech ya Bwana Marko.
49:7.
Hebu rudia 42. Rudia hiyo Marko 42. Hiyo andiko aliyotoa.
42.
Hiyo aya aliyotoa rudia.
Lakini
Sikiliza, lakini
habari ya kuketi mkono wangu 42.
soma andiko aliyotoa, andiko aliyotoa mwalimu.
Yesu akawaita
Sikiliza, Yesu akawaita. Haisemi mimi Yesu nikawaita. Nisikize na kufundisha Kiswahili. Yesu akawaita. Hii ni reported speech. Yesu akawaita, manake kuna mtu anatoa report alichofanya Yesu. Yesu akawaita. Haisemi mimi Yesu nikawaita. Endelea.
akawaambia,
Akawaambia, sio Yesu anasema nawaambia. Nisikize vizuri, lugha tumesoma, Kiswahili tunajua. Hii story uliyotoa yote ni ile nilikukataza, ni reported speech. Wapi Yesu anasema? Hebu subiri, Mkamba subiri. Mkamba subiri. Rudia mwalimu. Mkamba. Tafadhali unaweza enda.
akawaambia.
Haya, tulia basi. Haya, wageni wamekuja, kursia kana gara kala mate. Kursia sio kurudia. Ongezeni viti. Ongezeni viti. Wewe simama uende nyumbani, umechoka. Wewe enda. Amekuja huyu. Wewe enda tu nyumbani. Hatuna shida na wewe, enda nyumbani. Kama nyamaza basi. Ukiongea nga na kutoa nje. Haya, kursi kala kena, kursi kala kena. Leteni kiti kingine kwa dada yetu. Dada, ukiongea nga na kutoa nje. Nyamaza. Hapa tunaongea haki, wewe unataka kuongea. Nyamaza nga, hakuna wa kuongea isipokuwa Moses. Wengine wote wafunge hiyo debe. Rudia aya yake, nimweke sawa, niende kwa Zaburi sasa. Soma hiyo.
Yesu akawaita akawaambia,
Sikiliza, hii ni reported. Yesu akawaita akawaambia. Haisemi mimi Yesu nikawaita nikawaambia. Endelea.
mwajua ya kuwa wale wanaohesabiwa kuwa wakuu wa mataifa.
Unaona swali sasa, wapi Yesu anasema nikawaambia? Sio Yesu akawaambia. Hiyo ni report, inaripotiwa kauli ya Yesu watu wakisema.
Sawa, eh? Wapi Yesu mwenyewe akasema nimewaambia? Kwa kuwa hii mnadai ni injili ya Yesu, wapi Yesu anasema mimi nikawaambia? Mpe. Unayo direct speech.
Tulisikizana, New Testament yote ni reported.
Okay.
Yesu hakuandika.
Okay, mpe huyo sasa. Mpe huyo.
Ile unatoa yote ni reported.
Mpe huyo. Mpe huyo. Mpe huyo.
Asome tena hiyo 42 mpaka 45.
Haya, tulia basi, tulia. Tulia. Kumbe New Testament yote ni nini? Yote ni nini? Reported. Swali, nani aliripoti kutoka kwa nani? Mpe.
Wacha kukimbia aya. Kwanza tusikizane.
Jibu swali. Waislamu ajibu asijibu?
Nimetoa aya, sijatoa.
Ajibu asijibu?
Si nimetoa?
Amesema hii ni rawahu. Ni rawahu kutoka kwa nani? Nani ameripoti?
Aya, wewe pia sikiza, sikiza.
Leta aliyeripoti.
Kwanza mjadala ilikuwa Yesu alikufa ama kukufa kulingana na Biblia.
Haya.
Hapo nimekushinda, nimekutolea aya. Ya pili ukauliza ni wapi Yesu amesema kuwa yeye alijitoa kama fidia?
Haya, mpe huyo Zaburi, mpe huyo Zaburi. Haya, haya, sikiliza.
Nimetoa, sijatoa?
Mpe huyo huku toa, umetoa ripoti, mpe huyo, mpe huyo.
Nimetoa. Then unataka nini tena?
Nataka hii sasa, sikiliza huyo. Mungu unasemaje? Kuna watu kina Michael wameripoti, wanasema Yesu ni fidia. Wewe Mungu uliyemtuma Yesu unatuambiaje Yesu ni fidia sio fidia? 49:7 Zaburi, soma sasa. Usikilize Mungu anasemaje sasa.
Kitabu cha Zaburi 49 aya yake ni ya 7
49:7, Mungu tunapeleka kesi kwake. Kuna story imeripotiwa ambayo hii story haina hata rawahu, hatujui ni nani, sio rawahu Bukhari wala sio rawahu Muslim, ni hadithi tu paukwa pakawa imeripotiwa, hatujui ni nani ameripoti, na Wakristo hawawezi kuvalidate ni nani huyu aliripoti na aliripoti kutoka kwa nani, hawawezi.
inasema,
Kwa kuwa hawawezi, tunarudisha kesi kwa Mungu. Mungu unasemaje? Kauli hizi za kusema Yesu ni fidia, wewe unasemaje? Soma sasa hiyo aya,
hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake, hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake,
rudia tena. Kauli ya Allah anasema hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake. Maana yake Wakristo baba hawajakombolewa. Endelea.
wala kumpa Mungu fidia, kumpa Mungu fidia
Nini? Ati nini? Kumbe hakuna mtu anaweza kumpa Mungu fidia. Endelea.
kwa ajili yake.
Kwa ajili yake. Kwa hivyo hiyo ni story paukwa pakawa, ni story ya hadithi njoo uongo njoo, mmewekewa kwenye Biblia mkaamini. Stori ya kweli ni kuwa hakuna mtu anaweza kuwa fidia kwa mtu mwingine, kila mtu atabeba dhambi yake mwenyewe. Qur'ani 17:16, kila mtu atabeba dhambi yake mwenyewe. Soma hiyo, hakuna kubebeana dhambi. Abasi kama sijakosea, 17:16.
17 aya yake ni ya 16 inasema, Bismillahi rahmani rahim.
Kubebeana dhambi Qur'ani.
Inasema
Sikiliza hiyo aya wewe. 15, 17 15. 17 15.
anayeongoka basi anaongoka kwa maslaha ya nafsi yake mwenyewe,
Ehe. Mtu yoyote akiondoka anaondoka kwa maslahi ya nafsi yake mwenyewe.
na
Subiri, ukisilimu ni kwa ajili ya nafsi yako mwenyewe, haunisaidii mimi wala haunibebei dhambi. Endelea.
anayepotea basi anapotea kwa hasara ya nafsi yake mwenyewe,
Na anayepotea ukipotea Moses ni hasara ya nafsi yako. Endelea.
wala hatabeba mbebaji mzigo wa mwingine.
Hakuna kubebeana mzigo. Endelea.
Na sisi ni wenye kuwaadhibisha viumbe mpaka tuwapelekee mtume.
Tulia, tulia. Hakuna kubebeana dhambi, na Yesu alisema hivyo. Nyinyi mnadai Yesu amebeba dhambi yenu, ni fidia ya dhambi yenu. Yesu aliwaruka futi 21. Kitabu cha Yohana 21 aya yake ya 8, soma. 20 ngapi? Yohana 8:21. Soma hiyo aya ya mwisho, niongee na Waislamu, niende kwa Wakristo wengine.
8
Naona dada amekuja pale, kuna kaka amekuja, Joseph amekuja, kanisa nzima ya Eastleigh Fellowship yote iko hapa, na ni mzuri wakuwe hapa wasikilize, wapeleke ripoti, waende waseme Uislamu uko juu na watasilimu.
SDA
Kwanza nilisema huyu Paris akisilimu huyu dada yetu huyu, wacha tu nisiseme, nilimwambia anajua nilimwambia nini.
moto na
Soma hiyo, na akasema atasilimu. Nasubiri tu inshallah, semeni inshallah.
bismillah.
Asilimu. Amekaa na Waislamu anawajua vizuri sana. Ni Abu Jahl tu kidogo anatembeza tembeza akimdanganya.
Basi akawaambia tena,
Sasa Yesu anawaambia Wakristo wote, mimi Yesu siuawi, naondoka.
mimi naondoka, nanyi mtanitafuta,
Nanyi Wakristo mtadai mkinitafuta, nanyi Wakristo katika dhambi zenu.
nanyi mtakufa katika dhambi zenu.
Waislamu takbir!
Allahu akbar.
Nyinyi mko katika dhambi zenu, na hiyo dhambi msamaha wake ni kusilimu. Msiposilimu fi nari jahannam khalidina fiha abadan.
Wewe nishamalizana na wewe, naenda kwa next patient. Nani next patient?